Headline story this time around zinamhusisha Konde Boy Jeshi Harmonize all the way kutokea Bongo Dar es Salaam. Huu ni moja kati ya wasanii ambao kwa mujibu wa comment na tag za mashabiki wanataja pengine kuweza kuwa kwa ukaribu zaidi na star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz katika eneo la ushindani kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, kwa wale ambao unaendelea kuitizama na kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa kwenye YouTube channel. Sasa tunafahamu track ya Wapo ni miongoni mwa track ambazo zinafanya poa sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava this time around, na ukipitia pia kwenye trending stories, na sasa hivi ndicho ambacho kikubwa zaidi ambacho kinazungumzwa katika mazingira ya zaidi ya eneo moja kwa ambao unaendelea kuitizama na kuifuatilia hapa kwenye YouTube. Sasa bana, miongoni mwa taarifa ambazo zinaonekana kuchukua headline kubwa sana kwenye kiwanda cha taarifa kutoka nyumbani Tanzania ni taarifa ambazo zinamhusisha star muziki wa Bongo Flava Harmonize, Konde Boy, Big Tembo. Harmonize ameweza kumtakia heri ya kuzaliwa bosi wake wa zamani Babu Tale kupitia kwenye Insta story kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram, licha ya kuwepo na taarifa za kutokuelewana, yani taarifa za maelewano hafifu katika maisha ya kimuziki baina ya watu hawa wawili, kati ya Harmonize pamoja na Babu Tale. Though Harmonize kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram, kupitia kwenye Insta story ameposti pia sehemu ya tag kwa ajili ya kuweza kumuish Babu Tale kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram. Sasa nataka nikupe tag ya kuweza kufahamisha. Happy birthday boss. Thank you for everything you have done to me. God bless you. More life. Akaishia hivyo kupitia kwenye Insta story ya mshikaji wetu akiitwa Jesh Harmonize kutokea WCB, Wasafi zamani, lakini sasa hivi ni Konde Gang ambako anaendelea kuiwakilisha. Sasa wanasema Harmonize kupitia kwenye Insta story ameandika ujumbe huo ulioambatana na picha ya Babu Tale na kuweza kushare kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram kwa ambao wanaendelea kutizama na kuifuatilia kwa sasa. Watu wamepigia mstari kwa namna ya kitofauti sana, pia sehemu ya tagi ambayo inaonekana kuweza kuzungumzika hapa kwa ambao unaitizama kwamba inawezekana ni muunganiko wa headline za kuipa support track yake ya Wapo, ama ni kweli ile love ya kutosha kutoka moyoni ambayo Konde Boy anaweza akawa anaimaanisha hapa baada ya kuweza kumuishi Babu Tale kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram katika move ambayo inaonekana kuweza kuzungumzwa kwa namna moja ama nyingine. Kwa sababu ni siku ya Babu Tale, star wa muziki wa Bongo Flava Naseeb Abdul Diamond Platnumz kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kushare pia sehemu ya bandiko ambalo linaonekana kuweza kutoa love ya kiwango cha VVIP kwenda kwa manager na kiongozi. Anasema leo tunasherehekea kuzaliwa kwa kiongozi wetu ambaye ni mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki Babu Tale, na huyu tunafahamu pia amepewa ithibati na Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kuweza kuongoza vijana, yes, na kuongoza pia wakazi wa jimbo la Morogoro Kusini Mashariki kwa mujibu wa taarifa ambazo zinaendelea kuzungumzwa hapa. Pia Diamond Platnumz ni kama anatoa love ya kiwango cha kipekee zaidi kwenda kwa Babu Tale, na hii inasindikizwa pia na posti ya Harmonize kupitia kwenye ukurasa wa Instagram. Anasema Babu Tale, asante sana CEO na tajiri kutoka Tandale, WCB for life, katika kila ambacho Babu Tale mwenyewe ameweza kukifanya kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Sasa watu wakawa wanasubiri kuona pengine kama Babu Tale anaweza akachukua pengine hata some tags kwa kile ambacho amekifanya Harmonize kwenye Instagram na kuweza kwenda kuweka kwenye Insta story, lakini imekuwa ni tofauti sana kwa sababu nimepita pia kwenye Insta story ya Babu Tale kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram. Of course amechukua pia zile screenshot za baadhi ya watu ambao wameweza kumtakia heri, pamoja na Flavian Matata amemweka pale, akina Ladi Vermeulen amechukua pia na kuweza kuziweka, akina Mimi Mars na kuziweka kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram, akina Wosam 85, Kisha Mary, of course nimeona pia amechukua ya Fra Kidoti, yeah, na kuweza kuzishare kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ni kama Babu Tale amefunikia baada ya Harmonize kuweza kushare kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini Babu Tale hajachukua Ile screenshot ya kwenye Insta story ya ukurasa wa Instagram wa Harmonize na kuja kuishare kwenye Insta story ya ukurasa wake kama ambavyo birthday boy wamekuwa wanazifanya au birthday girls wamekuwa wanazifanya mara kadhaa au mara nyingi zaidi kupitia kwenye kurasa za kijamii za Instagram. Ni kama Babu Tale amefunika kombe mwanaharamu apite, na hii ni kama inaendelea kuzungumza kitu kikubwa sana kuhusiana na kile ambacho kinatajwa kuwepo kwa story ambazo zinazungumzwa kutokuelewana katika maisha ya kimuziki, pengine inawezekana pia hata maisha mengine, baada ya Babu Tale kuonekana amepiga kimya. Sasa tunajiuliza kwamba hajaiona hiyo tag kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram, ama hajaona pia hata some tags ambazo zimekuwa zina mention kwenye Instagram account yake ya kwamba bane Harmonize sasa ni kama watu wanaipigia story na kuipigia mstari kwamba ule wanasema kutokuelewana katika maisha ya kimuziki na maisha mengine, ni kama hii inaendelea kuongea kwenye kiwango kikubwa sana. Licha ya Harmonize kuandika happy birthday boss, thanks for everything you have done to me, God bless you more life. Asante boss kwa yote mazuri na yote makubwa ambayo ulikuwa umeyafanya kwangu, na Mwenyezi Mungu akusimamie katika yote mema na kuweza kusimamia mipango yako iweze kuwa. Ameandika kupitia kwenye Insta story kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram. Kwa hiyo ambao unaendelea kutizama, hii ni moja kati ya love za kiwango gani kwa Harmonize na kila ambacho kinaonekana kuendelea kuzungumzwa kwa namna moja ama nyingine ni kwamba watu wanaipigia mstari kwamba inawezekana pia Harmonize amefanya hivi kwa ajili ya kuendelea kuipata ile trending tab ya jambo lake ambalo yeye amelifanya track yake ya Wapo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Amekuwa anaendelea kushare pia baadhi ya vipande, na kama unakumbuka pia watu wengine wanasema kwamba inawezekana pia jamaa kama anataka kuutumia huu upepo wa kupitia umo umo tu yani, ili jambo liweze kufanikiwa na kuweza kusogea kwenye kiwango kikubwa na cha kipekee zaidi kwenye kila ambacho kinataja kwa namna moja na ya kipekee zaidi. So hiyo ni moja kati ya taarifa kubwa sana ambazo zimepewa hadhi na kuchukua headline stories kwenye Instagram, na tukaona pia ni busara kwa ajili ya kuweza walau kupitapita huku na kule kujaziliza taarifa na kuweza kuiwasilisha kupitia hapa kwenye YouTube channel kwa ambao unaendelea kutizama na kuendelea kuifuatilia right now kupitia kwenye YouTube channel. Kitendo cha Harmonize kuweza kushow love kwako inaongea nini licha ya kuwepo kwa taarifa za sintofahamu ama maelewano hafifu baina ya Harmonize na uongozi na watu hata wengine kutokea ndani ya records label ya WCB? Drop comment yako hapo na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.